Anasema bal aktharuhum, tena wengi wao, la ya'lamuna alhaqa, hawaitambui haki hata katika hivyo vitabu vyao, haki hawaitambui, achilia mbali kwenye kitabu chetu. Fahum mu'ridun, basi wao ni wenye kupuuza, hawataki kufuata mambo ya vitabu. Zamani ilikuwa wanasemwa sana wasokuwa Waislamu kwa wanapuuza vitabu vyao, wale wa Taurati Mayahudi hawaifuati, wale wa Injili Manasara hawaifuati. Lakini siku hizi inaonekana tabia ya kupuuza na sisi Waislamu pia tunayo, na sisi hii Qur'ani yetu pia hatuifuati. Tumefahamiana? Sisi wenyewe Waislamu tunaipuuza hii Qur'an katika maeneo mbali mbali mbali, na utashangaa ukaenda katika nchi za Kiarabu, unakwenda katika nchi za Kiarabu sasa hivi unakuta wao Arabu ni wapuuzaji wakubwa wa Qur'ani wakati mwingine, mpaka unashangaa. Unaweza kwenda wewe kwa unajua kusoma Qur'ani vizuri kuliko yeye aliozaliwa pale, ukawa wewe unapenda kusali kuliko yeye aliozaliwa pale, ukawa unapenda wewe sunna za Mtume kuliko yeye aliozaliwa katika maeneo yale ya Arabuni. Kwa hivyo imekuwa sasa hivi kupuuza, hata sisi Waislamu tunapuuza mambo ya dini yetu. Wama arsalna min qablika min rasulin, na hatujatuma kabla yako yoyote mtume. Ile min pale tunaitafsiri yoyote mtume kwa sababu ya taukidi kule kwenye ma ya nafya. Wama arsalna min qablika, na hatujatuma kabla yako wewe Muhammadi, min rasulin, yoyote mtume, illa, isipokuwa. Ingekuwa maneno yatasimama hapa, hatujatuma kabla yako wewe yoyote mtume, ikaisha hapa, manake itakuwa Muhammad ni mtume peke yake, lakini sio makusudio. Ndio maana ikaja illa kule mbele, isipokuwa, manake wako tuliowatuma, lakini kwa jambo hili lazima liwepo. Wama arsalna min qablika min rasulin, na hatujatuma kabla yako wewe Muhammad yoyote mtume isipokuwa illa nuhi ilaihi, tunampelekea wahi huu, kuonesha kuwa hakuna mtume ambaye hajapewa wahi huu unaofuata sasa. Ni principle hiyo kwa kila mtume, na ndo pale wanapofanana mitume wote katika jambo hili la msingi. Kwanza wakaitwa mitume wote. Jambo gani? Annahu, ile huu ni dhamiru shani ya kwamba, ndio maana yake. Illa nuhi ilaihi, isipokuwa tunampelekea wahi. Nuhi tunampelekea wahi, sio jina la Nabii Nuhu hapa, ile nuhi tunampelekea wahi ilaihi, yeye huyo nabii au huyo rasul, annahu, ya kwamba wahi wenyewe, la ilaha illa ana, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Huo ni wahi wa kila mtume. Hakuna mtume anayeruhusiwa kuabudu mwingine. Ile la ilaha illa Allah ni sehemu ya kila nabii. Hakuna nabii yoyote aliyekuja akaacha kusema la ilaha illa Allah. Wote wamesema hivyo. Nimewahi kukwambieni kuna baadhi ya watu hasa wa jamii ya Kibohora wakienda kuzika, wakitoka msikitini wamepakia jeneza, wanakwenda makaburini, wao wanaleta dhikri kwa sauti na wanaanza la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Adam Rasulullah. Wanaingiza Adam. Akimaliza wanaitikia wote, ule msemeshaji anaanza yeye, alafu na wale wanaitikia la ilaha illa Allah, la ilaha, ingawa wao Wahindi ile Allah haipata, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Adam Rasulullah. Alafu ikimalizika hiyo anakuja Idrisa Rasulullah, inakwenda hivyo hivyo, Nuhu Rasulullah, wote mpaka inafika Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Rasulullah. Ukifika hivyo jua mshafika makaburini, mnakwenda kuzika. Na kama hamjafika pako mbali, anaianza tena, ana rewind mkanda. Ni bid'a, si jambo ambalo lilifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala wakati wa masahaba wala wakati wa matabini. Wao kwa wao wameona bid'atun hasana, kwa wale ambao wanaona kwamba unaweza ukabuni jambo likiwa zuri. Lakini wanazuoni wengi wa Kiislamu wanasema hakuna kubuni katika mambo haya, kama Mtume hakufanya tusifanye tu, na huo ndio msimamo wangu mimi. Lakini natolea mfano tu kwamba jinsi manabii wanavyoungana wote katika ile la ilaha illa Allah. Kwa zama za Adam inakuwa Adam Rasulullah, kwa zama za Idris inakuwa Idrisa Rasulullah, kwa zama za Nuhu inakuwa Nuhu Rasulullah. Basi hivyo hivyo kwa kila nabii mpaka inafika Muhammadu Rasulullah. Kwa hivyo manabii wote katika kipande hichi cha la ilaha illa Allah wanaungana.
Kwa kueleza jambo hilo hilo moja, annahu la ilaha illa ana, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, anasema Mwenyezi Mungu. Na ana hii kwenye alifu yake pamewekwa kiduara huko juu kama sekna. Misahafu ya zamani walikuwa hawaandiki hivi, lakini hii ya sasa katika uhakiki wa visomo wameiweka hiyo kukwambia hapa alifu usivute, unasema ana, usiseme ana. Kwa kawaida hiyo ni ana, zile a mbili, ana, a n a a, ana, lakini hapo useme ana, a n a, ana. Kwa hivyo unasema annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Ana, usiseme ana fa'buduni, usivute hapo. Ndio hicho kiduara cha juu hapo kinakukataza kuivuta alifu katika kisomo kilichohakikiwa. Ndivyo alivyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyosoma masahaba wakubwa. Ana hapo hakusema ana, la ilaha illa ana, hapana abudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'buduni, basi niabuduni mimi, basi niabuduni mimi. Yaul mutakallimi mahdhufa wal kasratu qablaha dalilun ala hadfiha. Ndio maana imewekwa kisra hapo fa'buduni, ilikuwa asili yake fa'buduni. Na viraa vipo viwili hapo, kiraa cha kusimamia sekna na ndo mashuhuri kwetu, annahu la ilaha illa ana fa'budun. Alafu kuko kiraa cha kuitamka kisra kwa ncha ya ulimi au kwa kiwango kidogo, annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Fa'buduni, unaigusa tu ile ngoma ya msondo au ile tutu, fa'buduni, fa'buduni, sio fa'buduni, usilipige lote, fa'buduni. Na humu ni kila penye nuni yenye kisra peke yake. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ni ndogo tu, usije ukalipiga tutu eh. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Fa'buduni wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Usende huko kwa mashuhuri, unaigonga kidogo tu pap, uwezi bakia na hayo majaka yako. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Au kama unaweza mambo ya Raumu na Warshi unakwenda tu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kinaitwa kiraa cha kukamata uzi wa gitaa. Hicho nacho kipo, lakini kina taratibu zake. Ukijui usiingie, piga hili lililosomeshwa chuoni na mwalimu wako alif B T C, mwalimu kavaa msurumbwete, ngoma imekwisha. Haya, twende. Illa ana fa'budun, fa'buduni, fa'budun. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, na hawajachoka washenzi hawa. Waqalu, na wakasema, ittakhadha ar-rahmanu walada, amefanya mwingi wa rehma mtoto. Shenzi wakubwa hao hawajachoka kumsema Mwenyezi Mungu dhidi ya vile alivyo, amma yasifuna. Fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifuna, ametakasika na hayo wanayosema washenzi wakubwa. Waqalu, na wasema pia, ittakhadha ar-rahmanu walada, amefanya mwingi wa rehma mtoto. Na hapa nataka nitanabahishe itikadi ya kuwa Mungu ana mtoto ni kongwe sana, si ya jana na leo. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kazaliwa ameikuta, kwa sababu jambo la kusema Nabii Isa ni mwana wa Mungu limeanza kabla yeye hajazaliwa. La kusema Uzairu ni ibnullah limeanza kabla yeye hajazaliwa. Kwa hivyo hata Uislamu huu wanaofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam wetu sisi bado ni mdogo umri wake ukilinganishwa na itikadi ya kusema Mungu ana mtoto.
Na iligawika katika namna mbili. Kuna itikadi moja inasema Mungu kazaa hasa, yani kuna mbegu hasa zake zimeingia kwenye binadamu. Hiyo hata wao nafikiri sasa hivi wanaikataa, au waliokuamini itikadi hizo sasa hivi wanaiacha, maanake haizungumziki, kwa sababu kibiolojia tu science ina prove failure kwamba kuchukua mbegu ya ng'ombe ukaitia kwenye tumbo la mwanamke anazaa mtoto wa aina gani? Halafu anaishi, ata survive. Kwanza wanasayansi wengi wanasema haiwezekani mimba kubebwa kwa mbegu za ng'ombe katika binadamu, lakini yako matukio ya wanadamu wanadai kwamba alizaliwa kiumbe kafanana kidogo na ng'ombe na nini, halafu akafa. Kwa kuna wale wanaosema hawezi kuishi na kuna wale wanaosema haiwezekani kabisa mimba kutunga, kwa sababu michakato ya mimba ya ng'ombe na binadamu ni vitu tofauti. Bora ungesema nyani kidogo, nyani anaweza kuwa kakaribiana na binadamu. Sasa wewe ukamtandike rungu paka, halafu unasubiri watoto baada ya miezi mingapi? Mimba yako wewe ni miezi 9, paka sasa atazaaje kitoto cha miezi 3 huyu kwa mbegu ya binadamu au mbwa? Sasa ikiwa sisi binadamu na wanyama tu haiwezekani mambo yetu haya ya kuingiza mbegu huku na huku, ama hakipatikani kitoto au hakiwezi kuishi kitoto kitakachozaliwa tena, itakuwaje baina ya Mungu na binadamu? Sayansi haiwezi kukubali. Sayansi isiyoamini Mungu haikubali, na hata ile inayoamini Mungu haitokubali. Na kwa hivyo sasa wamefika mahala itikadi ya kusema mwana wa Mungu imekosa nini? Imekosa mashiko. Tumefahamiana kisayansi. Sasa tunabaki itikadi nyingine ilikuwepo Kongo, inasema lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, kama inavyosema Qur'ani na kama inavyosema Injili ya Isaya, Mungu wako Bwana wa majeshi hakuzaa wala hakuzaliwa. Imo kwenye vitabu vyao vile vile. Lakini wakasema ni sisi binadamu, isipokuwa Mungu kampenda tu akamfanya kuwa mwanawe, yaani kamchagua tu. Kama vile siku hizi vijana tunaitana mwanangu wewe. Unamuita mtu mwanangu wewe, eh? Yaani kapanga tu Mwenyezi Mungu kuchagua kusema huyu ni mwanangu kwa mapenzi tu, sio kwa sababu ni damu yangu. Nampenda tu, meamua awe mwanangu. Ndio hiyo ittakhadha waladan, Mwenyezi Mungu kafanya tu mtoto kwa kuchagua wenyewe. Sasa hivi ndio inatetewa tetewa na hao wengine kwa kiwango fulani ambao wamepunguza kidogo, lakini bado Qur'ani inakataa pia itikadi hiyo. Inasema hivi na kule kama lam yattakhidh sahibatan, wala hajafanya mpenzi wala mtoto, hajachukua mwanamke akasema huyu mke wangu, kama tunavyotania sisi kijukuu chako akasema huyu mke wangu. Mungu hana matani haya. Wala hajafanya mtoto kwa kusema huyu nampenda basi nimemfanya kuwa mwanangu. Sisi kwenye dini yetu haipo. Waqalu ittakhadha arrahman walada, na wakasema mwingi wa rehema akafanya mtoto. Yani Mwenyezi Mungu kamchagua mtu mmoja hivi akasema huyu mwanangu. Subhanahu. Likija neno hili subhanahu katika Qur'ani, maana yake linakataa lile jambo lilosemwa. Utakatifu ni wake, katakasika, hafanyi mambo hayo. Hapana, si kweli, ndio maana yake. Bal ibadu mukramun, lakini ni waja wenye kuheshimiwa tu, viumbe wa Mungu aliowapa heshima tu basi. Hao mnaosema wamefanywa watoto wote hao, Uzairi, Isa, malaika, sijui nani, ibadu mukramun, ni waja waliopewa heshima tu na Mwenyezi Mungu. Sasa tena ile heshima waliopewa na Mwenyezi Mungu nyewe mnaigeuza kuwa ni watoto. Ile ni heshima kawapa, kawakirimu. Bal ibadun, hapana, ni waja wema, mukramuna, waliopewa heshima na Mwenyezi Mungu. Na binadamu wanatakiwa waheshimu, lakini hawafiki daraja ya kuitwa nini? Kuitwa miungu. Ikiwa ni malaika, ikiwa ni binadamu, hawaitwi miungu wala hawaitwi watoto wa Mwenyezi Mungu. Ni waja wema waliopewa heshima. Basi ndio Uislamu unaishia hapo, haumpandishi mtu kufika daraja akawa mwana wa nini? Mwana wa Mungu. Tena isitoshe, la yasbiqunahu bilqawli, hawamtangulie Mwenyezi Mungu kwa kusema, hawamzidi Mungu kwa maneno wala hawamtangulii, wana adabu zao.
Ndio ile umekaa mbele ya mzee wako husemi kwa sababu mbona uko kimya, unasubiri ruhusa. Au kama unataka kusema, sema baba anataka kukwambia jambo, haya niambie. Sio mambo ya sasa. Dingie, hebu sikiliza bwana, eh? Hajakupa ruhusa yote unamuita dingi. Awe babu vipi wewe, eh? Lazima upewe ruhusa ya kusema. Sasa hawa hawamtangulii Mwenyezi Mungu kwa kauli, hawamvunjii Mwenyezi Mungu heshima. Ni waja wema ambao wanasubiri wapewe ruhusa ya kusema, ndio wanafanyaje? Wanasema. Sasa vipi tena watakuwa watoto wa Mungu? Hakuna habari hiyo. Wahum bi amrihi ya'maluna, na wao kwa amri yake wanatenda, wanatekeleza amri wanazopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawatambi chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, wanatekeleza amri wanazopewa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawa ni waja tu walioheshimiwa na Mwenyezi Mungu na hawamtangulii kwa kauli, na wao amri yake wanaitekeleza, wanafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anakitaka. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anajua vilivyo mbele yao na vilivyo nyuma yao. Kawatangulia yeye kwa ujuzi, anayajua ya mbele yao na ya nyuma yao, katika maana pana ya kwamba yatakayotokea baadaye kuwahusu wao anayajua, na yale yaliyotokea mwanzo kabla ya kuzaliwa kuwahusu wao pia anayajua. Wewe unaweza kuwa ukiulizwa babu wa baba yako alikuwa na sura ipi, huwezi kuielezea kwa sababu hakukuwa na picha. Na ukishakufa vijukuu vyako vitachukua sura gani na vitukuu vyako huwezi kuelezea kwa sababu hutokuwepo duniani. Lakini Mwenyezi Mungu yale ya mwanzo kabisa yanayohusu mitume anayajua na yale ya mwisho anayajua. Tumefahamiana? Ndio maana Maulidi ya Barazanji wakati mwingine husema maneno mazuri kidogo. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhu ma'aruhu min adamin ila abihi wa ummihi saratun sara nuru nubuwati fi asariri ghurarihim albahiya atiri. Watu wanasema Sheikh Msabaha mtu wa sunna, alafu mabeti ya maulidi yako kichwani. Ndiyo, kama kuna mtu anaweza kuichukua Biblia akaiweka kichwani, tena mimi kuweka maulidi kichwani, kosa lake liko wapi? Mwenyezi Mungu amehifadhi, hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin, kwa ajili ya heshima tu ya Muhammad huyu, ndio ile ibadu mukramuna, abaahu amjada, wazazi wake waheshimiwa, abaahu amjada, saunan lismihi, kwa ajili ya kulilinda tu jina lake, basi kawahifadhi mpaka baba zake huko nyuma. Taraku sifaha, waliacha ushongo. Waliacha nini? Ushongo, mambo ya tandika tandika. Falam yusibhu maaruhu, kwa hivyo haikuwapata aibu yake ule ushongo, ule ukoo wa mtume kaanza kulinda tangu huko nyuma. Min adamin ila abihi wa ummihi, kutoka kwa Adam mpaka babake na mamake, hamna ushongo. Saratun sara nuru nubuwati, nuru katika nuru ya utume, au imetembea nuru ya utume. Fi asariri ghurarihimul bahia, katika vitanda vyao vyeupe vinapotakata. Lakini hakusudii vitanda, sehemu zinazokaa mbegu kwenye huo mtungi huko na kwenye sehemu nyingine, kahifadhi vitanda hivyo vinamlea Muhammad mbegu kwa mbegu mpaka kazaliwa.